Kutana na Ally Seleman Simba maarufu kama Professor DJ Ally B,
Ladies and gentlemen, brothers and sisters, the Friday is here. The Friday is here. The Friday is here.
aliyejipatia umaarufu kutokana na mizuka ama vibes kwenye kazi yake. Ameanza kazi toka mwanzoni mwa mwaka 2000 baada ya kuhitimu darasa la saba. Anasema shule kwake haikuwa kipaumbele, hakupenda shule wala hakupenda kusoma.
Nimeishia darasa la saba. In real life bro, yani shule hamna kitu ilikuwa inaingia man.
Kabisa.
Kabisa kabisa. Mpaka kuna muda nilikuwa najiulizaga hivi hawa watu wanaenda kusoma sekondari wanaongea Kiingereza huko itakuwaje?
Kwa kuwa kwake shule ilikuwa ni changamoto, hali hiyo ikamlazimu kufanya kazi ngumu za kibarua ili apate pesa ya kujikimu na maisha. Na haikutosha, akafanya mpaka kazi kwenye daladala na bado mambo hayakuwa mazuri. Aliendelea na harakati za kupambana mpaka alipokuja kuwa DJ ambaye alijifunza kutoka kwa rafiki yake aliyekuwa DJ akipiga muziki huko Moshi. Anasema haikuwa rahisi hata kidogo, na anatueleza ambavyo alionyesha anajua uDJ, kitu kilimsaidia kupata kazi na ndipo akaendeleza kujifunza zaidi akiwa kazini.
Siku moja huyo Kasimu akafiwa sijui na ndugu yake gani sijui nini, akaniambia Ali, naomba nishikie kazini kwangu. Kwa hiyo mimi hapa nilivyomshikia sasa kazini kwake. Sasa utofauti wangu ulikuja baada, mimi hapa ni mtu ambaye ninajifunza kwa kuangalia. Huwa Mwenyezi Mungu amenijalia hicho. Mpaka ile level nilofikia sasa hivi hapa, hakuna mtu yoyote ashakunifundisha kitu chochote kile. Kwa hiyo nilikuwa namuona jinsi Kasimu anabadilisha muziki pale. Nilivyomwona Kasimu anabadilisha muziki, nimejifunza siku hiyo hiyo ambayo ameniachia kazi.
Anaendelea kueleza kilichombeba ni uthubutu wake, kwani tayari alikuwa anazifahamu nyimbo nyingi kali. Safari ya Ally B haikuwa nyepesi hata kidogo. Acha leo aponde mali na enjoy life. Ana familia na hapa ametusimulia alivyoyapitia magumu kwa ex wife wake ambaye mpaka sasa amekuwa akipata changamoto ya kumuona mtoto wake.
Hataki nimuone mtoto kwa wakati. Yaani ananiwekea vikwazo ambavyo zamani kipindi nilivyokuwa choka mbaya, alikuwa anataka tu niende nikamwangalie mtoto chochote ambacho ninacho, lakini sasa hivi nafikia hatua mingi nataka kumuona mtoto inabidi nilipie.
No.
Yaani sababu ni nyingi.
Ally B ana watoto wengine, lakini cha ajabu anaeleza hana mpango wa kujenga nyumba ya kuishi na haamini kwenye hilo. Anaeleza malengo yake makubwa, yeye ni kununua magari mazuri na kuenjoy maisha, na anayo sababu ya kufanya hivyo, na hapa anatusimulia.
Kaka bana, mimi hapa mpango wa kujenga nyumba ya kuishi mimi sina. Sio mnafiki ala.
Asumani.
Kwa sababu mimi hapa nimetenga sana hela nyingi ya kula bata.
Kabisa.
Na nimetenga hela nyingi ya kula bata kwa sababu gani? Sisemi hivi kwa ubaya, hapana. Maisha yetu duniani ni mafupi sana.
Watoto vipi hujawazi?
Watoto wangu yani mimi sio maana nimekwambia watoto wangu mimi nimewajengea nyumba za kupanga. Kwa hiyo yani nina vi apartment ambavyo nimevipangisha. Namshukuru Mungu kwenye hilo. Lakini nyumba mimi ya kuishi nitaishi nyumba ya kupanga mpaka nakufa.
Naitwa Dula Tizedei, Video Vidox ndiye amekaa kwenye exclusive interview na Ally B.
Tuambie bana, vipi harakati?
Bana mimi kiukweli kwanza kabisa namshukuru sana Mungu mwanangu.
Ndio.
Mpaka wewe mwenyewe ukuja kwangu it means kuna kitu kimekusababisha wewe.
Kabisa kabisa.
Yeah, that's what it is. Hiyo ni cha kwanza kabisa ni kumshukuru Mungu. Kingine cha pili ni wewe hapo unielezee Arifu.
Wengi wanapenda vibe lako ukiwa ndani ya gari na wanafurahia vile ambavyo unaonyesha una enjoy maisha. Yaani sio kwamba muda wote ni kufanya kazi, kuna muda unafanya kazi, kuna muda una enjoy maisha.
Kabisa. Yeah.
Hebu tuambie hiyo idea ya kufanya vile ambavyo unafanya ilikujaje na ikawaje mpaka watu wakawa wanapenda kwa namna hiyo?
Kiukweli kabisa mimi hapa hicho ni kitu yani ni sijajipanga wala sijafanya chochote. Ni kitu ambacho mimi na vibe langu tu yani uwaga niko hivyo yani. Na mimi vibe langu ambalo Mwenyezi Mungu amenijalia. Nikiingia kwenye gari tu nikisikiza muziki mzuri, lazima nihakikishe nakuwa na vibe. Kitu cha kwanza cha kabisa ambacho mimi nimekiprefer kwenye maisha yangu ni kuwatanguliza furaha kwenye kila jambo ambalo nimelipanga kulifanya. Kwa at the end of the day, ile furaha ambayo nimekuwa nayo mimi nimejitahidi kadri ya uwezo wangu kuhakikisha naambukiza watu wote ambao wamenifollow, mashabiki zangu na kila yani mtu yeyote yule, hata mpita njia tu barabarani akiniona tajiri, najua kabisa huyu mwamba ana vibe pale kwenye ile gari Arifu.
Safi. Tukumbushe historia yako DJ, maisha yako, safari yako ilianzia wapi?
Kaka nimeanzia mbali. Mimi nakumbuka nilianza DJ nikiwa Nimeishia darasa la saba mwaka 1900, mwaka 2002.
Okay. Ndio ulimaliza la saba.
2004 ndo nimeanza kupiga muziki wa DJ.
Ukwenda form 1 mpaka form 4.
Sijaenda tajiri, mimi nimeishia darasa la saba tu.
Do, ilikuwaje? Ni ulifeli ama ugumu wa maisha ama ni?
Ugumu, yani mimi hapa mwanangu nilikuwa na dreams nyingi sana kwenye maisha yangu, lakini dreams zangu zote zilikuwa kwenye kusoma.
Mm.
Nilikuwa kwenye kufanya kazi kwa bidii, kwenye kutafuta kazi ya mimi nipate hela, sio kwenye kusoma, kwa sababu mimi shule ilikuwaga hamna kitu yani. Yani in real life bro, yani shule hamna kitu ilikuwa inaingia man.
Mm. Kabisa.
Kabisa kabisa. Mpaka kuna muda nilikuwa najiulizaga hivi hawa watu wanaenda kusoma sekondari wanaongea Kiingereza huko itakuwaje?
Lakini leo hii ni miongoni mwa watu ambao unaishi maisha mazuri bila elimu, ni kipaji tu umekifanyia kazi.
Ni ukweli kabisa. Sema kitu ambacho mimi hapa nilikifanya, kwa sababu kuna muda inafikia hatua kuna baadhi ya vitu ni lazima uvisome.
Yeah. Okay.
Ukishavisoma ili uweze, kwa mfano kuongea lugha ya Kiingereza, kuongea Kihispaniola, bushteki bijasio, hivyo vyote ni lazima usome tajiri.
Mm.
Yaani haiwezi kuja tu from nowhere.
Umesomea lugha ngapi?
Nilisomea lugha kama tatu hivi.
Okay.
Yeah.
Wazazi wako walivyoona umeachana na mambo ya shule ilikuwaje?
Walikuwa hawana cha kufanya kwa sababu ya mimi hapa, kama wao wangesema niendelee na shule ningeenda kusoma.
Mm. Mm.
Lakini sasa mambo ya shule ilikuwa haiwezekani kwa sababu home Kibunda hamna tajiri.
Mm. Mm. Okay, nyumbani ni wapi kwa asili yako ulipozaliwa?
Mimi nimezaliwa Moshi.
Moshi.
Moshi ule mkoa wa Kilimanjaro.
Kwa lugha rahisi ni Mchaga.
Mchaga kwa kuzaliwa yani, lakini baba yangu mimi hapa sio Mchaga. Baba yangu mimi ni Mzaramo.
Okay.
Na ndio maana umeona kila muda na vibe. Unajua Asumani tajiri. Lakini at the end of the day mimi hapa naweza kusema ni Mchaga kwa sababu yani mimi na kila kitu cha Wachaga kwa, yani ikifika ile mida fulani yani mimi sehemu ambayo najisikia raha nafikia nikikaa ni Moshi.
Eh. Okay.
Yani nikiwa nawaza hivi home nawaza Moshi.
Mm.
Kwa hiyo mimi ni Mchaga man.
Safi, kwa hiyo ukafeli ukaanza DJ direct ama kuna maisha nyingine ulianza kufanya?
Nilifanya kazi nyingi sana before kuwa DJ kaka.
Aha.
Yani nilishawahi kuwa fundi carpenter, nimeshawahi kuwa fundi garage, nimeshawahi kuwa muuza chipsi, nimeshawahi kukata miwa TPC.
Aha. Mm. Do. Do. Kianda cha sukari kule.
Nimeshawahi kuwa kutengeneza barabara. Nakumbuka nilikuwa mfanyakazi wa Konoike wakati wale wafanyakazi wa kumwagia zile lami, nilishawahi kufanya kazi hizo.
Mm.
Nimeshawahi kuwa dereva wa daladala.
Do.
Nimefanya kazi nyingi sana.
Kwa kipindi hicho chote unapambana, unapitia hizo shughuli zote zile, ulifika mahali ukajuta, ningekuwa nimesoma mimi ningekuwa mbali.
Sijawahi hata siku moja. Kwa sababu gani nasema hivyo man?
Eh.
Mimi nilikuwaga akili ya shule sina.
Mm.
Sasa kwa sababu nilikuwa sina akili ya shule, mimi sijawahi hata siku moja kupenda shule.
Do.
Nisiwe muongo wala nikawa naonekana naongea, hapana tajiri. Yaani mimi shule haikuwaga kabisa, yani ni kitu ambacho mimi nimekiweka kama kipaumbele changu. Mimi kitu ambacho nilikuwa nimeweka kipaumbele changu ni kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia nacho.
Okay. Ulijijua una kipaji cha DJ sasa muda gani na ikaaje?
Mimi before being a DJ actually nilikuwaga nacheza sana muziki.
Oh.
Mabreka, masotojo nilikuwa napiga zile ba wa wa E P O E P A.
Eh.
Nimevunja big time.
Uh-huh.
Yaani zile nimepiga sana.
Mm.
Mimi hapa jinsi nilivyoanza DJ, kuna jamaa wangu mmoja hivi alikuwa anaitwa Twalibu, huyo mshikaji wangu ndo alikuwa ananitumia mimi hapa kama library.
Mm.
Unajua machalia wanaocheza cheza wanajua ngoma nyingi sana kali.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi hapa mwenyewe nilikuwa najua ngoma nyingi sana kali. Kwa hiyo yule jamaa alikuwa ananitumia mimi hapa kama library.
Mm.
Sasa wakati ananitumia mimi kama library, ndipo hapo hapo mimi nikapata opportunity ya kuweza kujuana na yeye DJ na kujua u DJ, kwa sababu alikuwaga akiwa anataka ngoma mpya hivi ananifuata.
Mm.
Na mimi hapa nilikuwa na ngoma nyingi sana.
Mm.
Nilikuwa hadi na kitabu cha CD.
Mm.
Kwa sababu nilikuwa nikitengeneza CD mpya namtengenezea naye copy, namkopia naye.
Mm.
Nikitengeneza CD mpya namtengenezea naye copy. Sasa mimi hapa nimeanzaje DJ?
Mm.
Nilianza, kuna mshikaji wangu mmoja hivi alikuwa anaitwaga Kasimu.
Ndio.
Kasimu nilikuwa nakaaga naye mtaani, Kasimu Mukada.
Moshi hiyo.
Moshi. Nilikuwa namdanganyaga sana yule jamaa wangu, mimi ni DJ, ni mnyama, ni balaa, yani ukiniachia mashine mani napiga yani. Kumbe uongo mani, mimi nilikuwa sijui kitu, najua tu ngoma kali basi.
Hamna kitu.
Siku moja huyo Kasimu akafiwa sijui na ndugu yake gani sijui nini, akaniambia Ali, naomba nishikie kazini kwangu.
Do.
Yeye alikuwa anapiga wapi sasa club?
Malindi. Kuna time fulani ilikuwa inatoka Malindi bar.
Oh, club. Naifahamu iko Moshi katikati hivi.
Pale katikati.
Eh.
Pale pale sasa ndo Kasimu alikuwa ni DJ pale.
Mm.
Kwa hiyo mimi hapa nilivyomshikia sasa kazini kwake. Sasa utofauti wangu ulikuja baada mimi hapa ni mtu ambaye ninajifunza kwa kuangalia.
Mm.
Huwa Mwenyezi Mungu amenijalia hicho. Mpaka ile level nilofikia sasa hivi hapa, hakuna mtu yoyote asha kunifundisha kitu chochote kile.
Sawa.
Kwa hiyo nilikuwa namuona jinsi Kasimu anabadilisha muziki pale. Nilipomwona Kasimu anabadilisha muziki, nimejifunza siku hiyo hiyo ambayo ameniachia kazi.
Sawa.
Na wakati anaondoka, nimesha master, yani mimi naweza kupiga muziki, lakini kupiga muziki ni ile kubadilisha nyimbo kama wewe.
Mm.
Sema sasa kitu ambacho kimenisaidia mimi, nilikuwa nabadilisha ngoma lakini na ngoma kali tu. Sasa yeye alikuwa anapigaga sana mabakulutu, marumba, mazuku, mami hapana. Nikawa nacheza na muziki ambao upo kwenye market kwa kipindi hicho.
Mwaka gani hiyo?
Mwaka 1900, mwaka 2005, na tano, na tano na sita.
Mwaka 2005. Kwa ukapiga watu wakaelewa.
Kabisa. Na kipindi Kasimu anakuja kazini, mimi nikamwachia kazini kwake kwa sababu mimi nilikuwa hapo kipindi hicho nakaa home, afu babangu na mamangu wameshika sana dini.
Mm. Mm.
Wakawa hawataki mimi hapa niendelee na hii michongo ya kurudi usiku.
Mm.
Kwa hiyo mimi hapa nikaona da basi poa tuachane, niachane na hii michongo kwa sababu wazee wangu wanalalamika sana.
Mm.
Sasa nilipoona wazee wanalalamika sana nikawa natamani Kasimu arudi ili nimwachie kazi yake.
Yeah.
Kasimu alivyorudi, nimemwachia kazini kwake, mimi nikaondoka zangu. Baada kama masaa mawili hivi bosi wangu akanipigia simu. Akaniambia si Ally B, naomba urudi kazini. Nikamwambia mimi nirudi kazini vipi tena wakati mfanya kazi wako nishamwacha hapo.
Mm.
Akasema huyu mfanya kazi uliomwacha hatumtaki, tunakutaka wewe.
Kasimu alijiloga.
Ah, noma kabisa mwanangu. Sasa mimi niliporudi akasema mimi simtaki tena Kasimu, nakutaka wewe. Mimi nikasema hapana bosi, haiwezekani. Huyu Kasimu ndo mtu kanileta hapa na ndo kazini kwake na ndo kazi anayoitegemea. Kwa hiyo mimi ninachokuomba abaki tu Kasimu, mimi hapa utatugea tu mshahara huo huo ambao unatupa.
Mm. Mm.
Basi akakubali akasema hamna noma. Nikawa nafanya na Kasimu. Mshahara nakumbuka nilikuwa nalipwa 35,000 kwa mwezi.
No, kwa mwezi. Kwa hiyo ina maana mkigawana hapo ni kama 17,000 hivi.
17,000, 17,000. Lakini sasa unajua kazini sometimes Mwenyezi Mungu anaweza kuweka riziki ukajikuta tu unapata tip nini na everything.
Mm.
Yeah. Ndio hapo hapo
Kwenye tipu ulikuwa unaweza kuondoka mpaka na bei gani?
laki hivi 60.
Ndio watu ilivyotunza nini.
Sasa unajua uko unapiga muziki mzuri kaka.
Safari ikafungukia hapo. Nani mwingine akakuona akakutoa kwenye ile level ama ni wewe ukapigana?
Kabisa. Mimi mwenyewe nilijiongeza, kuna sehemu nikaenda kuomba kazi panaitwa La Liga.
Ya, nakumbuka. Hizi za La Liga hizo.
Sala Liga pale nikaenda nikaomba kazi.
Mm.
Wakanicheki nini, wakakubali mimi niwe DJ wa pale. Nilikuja kuamsha popo mpaka nikawa mimi hapa ndo main DJ.
Nani alikuleta Dar?
Kaka huko Dar es Salaam mimi yani hapo nilimaliza miaka kama 5 hivi. Nakumbuka kipindi mimi ni DJ pale Malindi, nilishawahi siku moja kupewa mchongo na mshikaji wangu mmoja anaitwa DJ Saidi. Akaniambia Ally B, Billicanas wanatafuta ma DJ.
Mm.
So kama vipi kuna nafasi hapa njoo ufanye interview. Nikaja huko mimi Dar es Salaam nikafanya interview pale na nikapita kwa sababu niliamsha popo.
Mm.
Naye vibe yani toka zamani, sema basi tu anakuwa ananibaniaga. We, hey Arif. Lakini apart from that Arif, yani Mungu akuta niko Dar es Salaam zamani.
Eh.
Nilivyobuma hivyo mimi ikabidi nirudi zangu Moshi.
Ukaendelea na michongo pale pale.
Hiyo nikaendelea kukomaa, nilipotoka Moshi nikaenda Arusha, nilipotoka Arusha nikaenda Nairobi, nikaenda Kampala. Yaani huko kote ni katika hali ya kutafuta kwenye UDJ.
Mm.
Nilipotoka huko nikahamia Mwanza.
Okay.
Nilipotoka Mwanza ndo nikaja Dar es Salaam mwaka 2010 nakumbuka.
Mm.
Yeah.
Ulifikia kwa mtu ama ulikuwa na ndugu?
Nilishukia kwa mshikaji wangu mmoja anaitwa Saidi, ambaye huyo aliniambiaga huo mchongo kuhusu kazi ya Billicanas.
Mm. Mm. Mm.
Ndo nilishukiaga kwake kwa sababu yeye mwenyewe akawa akijaga Moshi anashukia nyumbani kwangu.
Mm. Okay.
Kwa nikawa najua mimi na mwanangu nini fresh.
Mm. Sawa, mwingine anakuona leo uko kwenye Range Rover, uko kwenye Audi inafunguka juu, maisha fulani mazuri. Safari yako ya kupambana hapa Dar kwenye geto la mwanao ilikuwaje? Unaaminiki kuna muda mwana anaweza akakuita afu ikafika mahali kama kana kuchoka hivi afu anashindwa kukuambia, unaona visa mara akufungie funguo, mara anamleta demu wake. Wewe ulipitia hayo mambo?
Sana mwanangu, na nikwambie tu kweli kitu ambacho mimi kilinifanya nijitume zaidi.
Mm.
Nakumbuka kuna siku moja nimerudi ghetto, nimemkuta mwamba kafunga ghetto afu hayupo. Afu nikimpigia simu ananiambia yupo kwa demu wake Mabibo Hostel kule. Sasa nikamwambia mwanangu uko Mabibo tena wakati unajua kabisa una mtu unakaa naye huko.
Mm.
Akaniambia lakini nakuja. Mimi nikamsikilizia mwanangu yule jamaa alirudi saa 10 za usiku. Mimi nimekaa nje nini.
Umekaa nje.
Nang'atwa na mbu, mambwa kibao. Alafu mimi kipindi hiyo naogopa mbwa big time. Kwa jamaa alinichanganya in short kichwa. Lakini kitu ambacho namshukuru ule mshikaji, alinipa hasira mimi hapa kwa kupambana na kuamini ya kwamba kuna kitu lazima kitendeke ili wewe uweze kufanikiwa. Yaani ni lazima kila kitu kiwe na mwanzo, na mwanzo wako ukiwa mbaya, mwisho wako unakuwa mzuri.
Alright.
Hicho ni kitu ambacho mimi namshukuru sana, kwa sababu yule jamaa kesho yake tulikaa akaniambia, lakini Ally, huku Dar es Salaam huwezi kupata kazi.
No.
Wewe hapo inabidi ukafanya kazi Dodoma.